Bana, kati ya kitu ambacho ukijui basi ni kulingana na uchambuzi wa nyimbo za kwake Harmonize ambazo mpaka kwa hivi sasa zimekuwa zikifanyika na ambazo zipo tayari kwa ajili ya kutolewa. Uchambuzi huo umefanywa na wataalamu wa mziki pale Kondegang. Kila mmoja amekuwa akisema hii itoke na hii itoke. Siri zinazovuja basi mtandaoni, basi kwa hivi sasa kila msanii anajaribu kutafuta attention ya mashabiki kiasi cha kwamba hata msanii ambaye tunamjua kwamba ni King Kiba kutoka pale lebo ya Kings Music, na yeye pia ametafuta attention ya mashabiki na kuambia kwamba "Last night I made a smash hit", ambayo hiyo smash hit ambayo anasema yeye, basi yawezekana hata Kondegang wameshafanya smash hit nyingi sana ambazo kwa hivi sasa hata Boss Chopa kutoka pale Kondegang alishare picha moja na kusema kwamba je, tuchague ipi ambayo itoke kuanzia hivi sasa au tuwasubiri kwanza watoe vinyimbo vyao vidogo vidogo. Boss Chopa kwa hivi sasa amekuwa na maneno ambayo yanampa ujasiri kulingana na lebo ilivyo stand na lebo ilivyokuwa na mashabiki wengi kutoka sehemu mbalimbali kwa hapa Tanzania pamoja na nchi mbalimbali. Kulingana na Harmonize kutoka kule nchi ya Marekani, basi amejizulia umaarufu tofauti na Rayvanny baada ya kufanya show moja huko nchi ya Australia ambako alifanya na mwanadada mmoja ambaye alifanya naye nyimbo moja kutoka huko nchi ya Australia. E bana, kwa muda huu sitakuwa na la ziada. Mimi naweza nikasema kwamba hii ni Harmonize News. Bye bye for now.